Nikawa nimemkatalia, lakini hakukata tamaa. Akaendelea kunisumbua kunisumbua usiku kama au kwa mfano anaweza akaamka na siku nimelala usiku. Yule bosi kafungua mlango wangu, mimi nishasinzia usiku.
Usiku.
Kaja huko. Alipokuja mimi nilishtuka, yani ule mlango ulivyofungwa sasa ndo nikashtuka. Muda nikamwambia mimi siwezi kufanya na wewe mapenzi.
Yes, mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu, mama zetu au baba zetu, mababu zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni mwanadada ambaye amekutana na mkasa mzito sana. Kwanza sura sio ngeni na imani machoni mwako. Ni mwanadada ambaye nishaifanya naye interview kuhusiana na mkasa ambao aliweza kumkuta, lakini tunafahamu kwamba binadamu wanapitia mikasa mingi sana. Kwa hiyo usije ukamjaji kwamba hivi na hivi, ushaona. Kifupi ameweza kunisimulia mkasa wake unaohusiana na masuala ya kazi za ndani. Tunafahamu kwamba mabinti wanapitia changamoto nyingi katika kazi za ndani. Kwa hiyo na mimi nikaona sio mbaya, ngoja nipige naye interview tena kwa mara ya pili na upate kumsikia kwa kile ambacho atachokiongea. Dada, habari yako?
Safi.
Mzima?
Mimi mzima.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Kitambo.
Ni
Okay, dadangu, ulinisimulia mkasa wako wa ambao unahusiana na masuala ya kazi za ndani. Kwa hiyo na mimi nikaona sio mbaya tuwasogezee wafuatiliaji wetu hapo FETY Media wapate kufahamu kama ni ushauri ama msaada wowote, kitu chochote watakusaidia. Wakumbushe labda kwa majina.
kwa majina naitwa Pendo
Okay, dada Upendo, ningependa sasa twende moja kwa moja ndani ya mkasa ambao umeweza kukuta.
Mkasa. Nilikuwa nafanya kazi za ndani. Kazi za ndani hizo ilikuwa sehemu moja panaitwa nahisi Kahama hivi. Kahama.
Mwanza.
Ile ni Mwanza Shinyanga.
Shinyanga ya.
Ni Shinyanga nahisi. Nimefanya pale, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na mtoto wangu. Mtoto wangu ndo nahisi alikuwa anatambaa tambaa hivi.
Yaani naweza sijui nisemeje, kwa sababu mimi ninachojua kwamba wamama wengi waga mfanyakazi akipata mimba tu anamfukuza. Je, wewe uliwezaje kupata nafasi ya kufanya kazi pamoja na mtoto wako?
Boss mwenyewe alikuwa anatafuta msichana, akamwambia kuna msichana ambaye ana mtoto. Nahisi alikuwa na shida tu na msichana, akasema mwambieni aje hivyo hivyo.
Na mtoto wake.
Na mtoto wangu nikawa nimeondoka. Ametuma nauli ya basi, katuma hela ya kula njiani, umeona.
Wakati huo unatokea wapi?
Nilikuwa natoka Mwanza tu. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale Mwanza mpaka Kahama. Nimefika ni usiku kwa sababu nilichelewa kuondoka. Ilikuwa mida kama saa 2. Baridi na mtoto wangu nikajikaza hivyo hivyo nikaenda. Yule mama alikuwa ni mama wa nyumbani, lakini alikuwa na shughuli zake ndogo ndogo, alikuwa anashona nini? Alikuwa na ni fundi cherehani. Mume wake alikuwa mwalimu wa sekondari. Umeona? Kwa hiyo nimefika pale siku ya kwanza amenielekeza kazi, nilikuwa sijawahi kufanya kazi za ndani. Nimefika pale ndo mara yangu ya kwanza. Napokelewa, nikaanza kazi kama kawaida. Siku zimeenda zimeenda, bosi wangu akananitaka.
Bosi
Bosi wa kiume.
ambaye ni wanawake na mama.
Sasa mwanamke ataanza
Tunajua kuna mambo fulani hivi wanawake wanafanyaga ambayo sio, ndio maana nimekuuliza.
bosi wangu wa kiume bwana. Akananitaka. Sasa mimi muda ule mimi nanyonyesha. Nikamwambia mimi siwezi kutembea na wewe. Nipo na mtoto bado nanyonyesha, kwa itakuwaje? Akasema hamna shida. Kwa sababu mimi ni yani ukiwa na mahusiano na mimi usichanganye wanaume, mtoto wako hatozulika. Nikamwambia mimi sikuamini hata siku moja. Na hata kama mimi siwezi kufanya, yani siwezi kuwa na mahusiano na wewe, wewe ni bosi wangu. Yani wewe ndio unaniweka mjini. Kwanza cha kingine mke wako akija kujua itakuwa ni shida. Yani hapo utakuwa umeniharibia kibarua au unataka kufanya matatizo mengine. Si unajua wanawake bwana, anaweza akakuloga, akakupiga ndumba, nini? Nikawa nimemkatalia lakini hakukata tamaa. Akaendelea kunisumbua kunisumbua usiku kama au kwa mfano anaweza akaamka asimpe hela mke wake ya kutumia, akaja akakupa wewe. Sasa kile kitendo mwanamke kikawa kinamuumiza, akawa ananigombeza sana. Usio unachukua hela kwa shemeji yako.
Yaani kwa wakati huo ina maana mke wake ashajua au alikuwa anajua tu kwamba huyu anampa tu hela labda matumizi.
Alikuwa hajajua. Yaani Kilichomfanya ashtuke sasa ni ile hela. Kwa hiyo anatoka nayo chumbani, anakuja na kuachia wewe, kwa sababu mimi hapa nilikuwa nawahi kuamka. Yule anakuambia yule mjamzito, kwa hiyo anaweza akachelewa kuamka, akakuchelewesha mambo yako si nini. Kwa hiyo lazima nikupe wewe hapo. Mwanamke akawa hapendi kitu kama hicho hapo. Unaona? Sasa siku zimeenda zimeenda, mimi najitahidi kumkwepa, hataki kunielewa. Nikamwacha hivyo hivyo. Mwanamke wake sijui aliambiwa na nani, mimi hata sielewi. Siku limebuma huko usiku, mwanamke kafungasha vilago anaondoka. Oh, mimi siwezi kuvumilia tabia zako. Wewe msichana unamweka karibu kiasi hicho. Oh, sijui nini. Nikasema sasa mambo yamekuwa magumu. Kaondoka yule mwanamke, alipofika huko ananipigia simu ananiambiaje, nimekuachia huyo mwanaume, kaa naye. Naona sasa hivi yuko upande wako sana kuliko mimi. Nikamwambia lakini dada, mimi siko karibu naye kivile kama ulivyo karibu naye wewe. Akaniambia hamna, nimeshaona siku nyingi. Siku hizi kabadilika, akirudi ni mkali mkali, lakini akiwa anaongea na wewe anaongea na wewe kwa upole, akiwa anaongea na mimi anaongea na mimi kwa ukali. Mimi mpaka ndugu zangu nishawaambia, mimi najiuzuru hilo penzi, nataka talaka yangu, wewe hapo ndo utabaki kama mke wake. Mimi nikanyamaza. Mwanamke kaondoka, kamwacha yule mwanaume. Sasa yule mwanaume akubaki, akawa anamfuatilia nyuma. Sasa mwanamke sio alienda kubana wapi bwana. Kakaa mwanaume anamtafuta huko anamtafuta, karudi hajamkuta. Umeona? Sasa alivyokuja yule mwanaume ananiambiaje, Upendo? Nikamwambia be. Yaani lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Wewe unaonaje tukiwa wapenzi? Mimi nishakwambia muda, nikamwambia mimi siwezi kufanya na wewe mapenzi. Umeona? Na isitoshe mwanamke wako kakasirika kaondoka hapa. Kwa hiyo mimi nikianza tena kudate na wewe itakuwa ni shida nyingine.
Ina maana wakati huyo mwanamume wake ashaondoka, ina maana mlikuwa mnaishi watu wawili tu ndani.
Tukabaki wawili na watoto wake. Kuna watoto walikuwa ni wadogo. Kuna huyo mkubwa alikuwa anasoma darasa la 4, mwingine alikuwa sijui la kwanza, ni wadogo. Kaniambia usiondoke. Nikamwambia mimi nataka kuondoka kwa sababu mimi nikiendelea kukaa hapa ndoa yako itakuja kuvunjika ukweli ukweli, hata kama wewe mwanamke anatania. Akanizuia nisiondoke. Nikamwambia mimi nataka mshahara wangu niondoke. Hakukubali. Hakunipa mshahara. Mimi nikawapigia ndugu zangu nikamwambia nitumie nauli nirudi. Sasa wakati nasubiri nauli, kuna siku nimelala usiku. Yule bosi kafungua mlango wangu, mimi nishasinzia usiku.
Usiku.
Kaja huko. Alipokuja mimi nilishtuka, yani ule mlango ulivyofungwa sasa ndo nikashtuka. Akanifanyia
Maana alikuwa hajafunga mlango.
yani nimerudishia tu mlango ule, si una kitasa kwa sikufunga kitasa kwa ndani. Sikufunga na funguo, nimefunga tu kawaida. Nikaingia kule. Kafika pale kitandani, ananiambia usipige kelele. Nikamwambia kwa sababu gani? Mimi nakupenda. Kwa yani ikawa purukushani mle ndani, akanataka kunibaka. Mimi nikapiga makelele mle ndani. Piga makelele akaondoka anakimbia. Kumbe kakasirika.
Ina maana hiyo nyumba ilikuwa ni ya kupanga kwamba kuna wapangaji ama ilikuwa ni nyumba tu?
Ni nyumba ya kwake mwenyewe kajenga. Akaondoka, alivyoondoka vile, kaenda kakaa huko ndani kwake. Akaanza kutuma message, mimi naingia huko ndani kwako, unaanza kunipigia kelele. Unajua kuna watoto hapa. Wewe mimi watoto watanichukulia. Nikamwambia kwani wewe ulivyokuwa unakuja kunitaka, ulikuwa hujui kama kuna watoto? Sasa ile ikapelekea mpaka mimi akaninyima nauli, akaninyima mshahara wa mwezi ule. Nikasema sawa. Mimi ikabidi nimpigie simu baba mtoto wangu, nikasingizia mwanangu anaumwa. Kwa hiyo ili nipate tu nauli ya kutoka pale. Kanitumia 15,000, 15,000. Ukiangalia kutoka Kahama kwenda Mwanza palikuwa ni parefu. Nikawapigia ndugu zangu wakawa